Watu wanne wamefariki dunia mkoani Mara na wengine wanne wamenusurika kifo baada ya mtumbwi wao kupasuka wakati walipokuwa wakivua samaki ndani ya ziwa Victoria katika mwalo wa Kurukerege wilayani Musoma. Sadiki Hunga ametuandalia taarifa zaidi.
Ni mamia ya ndugu na jamaa wakiwa katika harakati za kuwatafuta ndugu zao wanne wanaodaiwa kufariki dunia baada ya boti yao kupasuka wakati walipokuwa wakivua samaki ndani ya ziwa Victoria mkoani Mara. Mmoja walionusurika katika tukio hilo, Muinga Mahenge, anaelezea kilichojiri wakati walipokuwa wakielekea kuvua samaki.
Sasa kipindi tunaelekea kule kwenye kuvua, kufika tu katikati ya ziwa tukielekea kule kwenye boti, tulipata tatizo, mtumbwi ukafumuka ukajaa maji, ndo ajali ikatokea hivyo.
Habari hizi zinawastua ndugu na jamaa wa marehemu wanne waliopoteza maisha yao wakiwa katika harakati zao za kila siku.
Waliopatikana ni Manyama Nyambaria, Wajere Masimo na Madaraka Mbweli, na hapo ndipo tulitoa taarifa kwenye vyombo vya dola ambao ni mapolisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa, kwani tukio ambalo ni kubwa, watu kupoteza watu wanne kwa wakati mmoja si jambo dogo.
Kwa upande wao viongozi wa serikali katika kijiji cha Etaro wanasema huu ni msiba mzito wa kufiwa na wavuvi wanne kwa wakati mmoja.
Inasemekana walikuwa watu wanane, ndio wengine hao wakazidiwa kabisa, wakashindwa kujiokoa na bahati mbaya wakawa wamefariki.
Kwa sababu tumepoteza watu wanne kwa pamoja, ambao watatu ni familia moja na wote ni wenyeji wa kijiji changu. Kwa hiyo ni machungu makubwa sana, masikitiko makubwa kwa watu wa Nyegina.
Matukio hayatokei mara kwa mara, sema tu labda ni ajali kama ajali zingine, kwa sababu hata wao wenyewe walikuwa walitegemei. Ni watu tu waliona labda hali ya hewa ilikuwa safi, wakaamua kwenda kujitafutia kipato na yakawafika iliyofika.
Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi mkoani Mara, mkaguzi wa jeshi la zimamoto Clementina Patrick amethibitisha juu ya taarifa hiyo kwa njia ya simu, huku akiwataka wavuvi kukagua vyombo vyao mara kwa mara.
Ni kweli tumepata taarifa ya tukio la kuzama maji watu nane kwa siku ya leo asubuhi, wanaenda kuvua kwa ndoano, na chanzo cha tukio hilo ni wimbi kubwa.
Nyuma yangu ni mamia ya wakazi katika kata hii ya Etaro iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Musoma wakiwa katika eneo hili linaloitwa Kurukerege kwa ajili ya kufuatilia miili ya ndugu zao. Sadiki Unga, Star TV, Mara.